Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina habibina Muhammad bin Abdullah. Salatu rabbi wa salamu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wasikilizaji na watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunafurahika na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa pamoja kwenye halaka hii ya madrasa hii, ambapo leo napenda kuangazia katika Surat Al-Anfal kwenye aya ya 60 na aya ya 61 ili tuweze kufahamu anachotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya mbili hizi kuna mambo mawili makuu ya msingi ambayo umma mzima wa Kiislamu unawekwa sawa. Jambo la kwanza kwenye aya ya 60 ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, kuambia Waislamu na kuwataka wawe makini kabisa kwa ajili ya kuandaa kile kinachowezekana kwa lengo la kujilinda na kujihami katika nguvu ambazo wataweza kuwatishia maadui zao ili maadui wasiweze kuwakaribia, wasiweze kuwadhuru na mfano wa vitu kama hivi. Hii ni aya 60 ambayo ni aya maarufu kabisa. Lakini aya inayofuatia ya 61 inazungumzia swala lingine ambalo sasa hawa ambao ni maadui ambao mlikusudia kuwa tisha ama kuwatishia ili wasiwakaribie nyinyi Waislamu kwa kuwadhuru na mfano vitu kama hivi. Iwapo sasa wamekuwa ni wenye kutishika na wakawa ni wenye kutafuta amani, basi ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anawaambia Waislamu hapa kwamba wa injanahu lisalmi fajnah laha, watakapokuwa sasa wamekuja na wanataka amani, basi na wewe pia, yani nyinyi Waislamu kupita kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnatakiwa kuwa chini kwa maana kuweka amani, kwa sababu lengo la ile aya ya 60 la kuandaa nguvu kuwatisha maadui, lengo lilikuwa sio kwenda kuwatisha na kuwadhuru na kuwamaliza. Lengo lilikuwa ni kuwafanya tu wao wachukue maamuzi ya kutafuta amani. Kwa hivyo wakiwa wamefika hapo, basi amani ni kitu ambacho kila mmoja anatakiwa awe ni mwenye kuifuatilia. Hizi ni aya mashuhuri kabisa katika sura hii ambayo nimeisoma. Lakini leo kwa hakika pia na mimi napenda kutizama ufahamu wa aya kama hizi kwa mujibu wa wanazuoni mbalimbali, lakini pia kwa mujibu wa muktadha wa hali ilivyo hivi sasa au hali ilivyokuwa hapo nyuma. Labda nianze na tafsiri ya wanazuoni kuhusu maana ya aya kama hii. Nianze na Al-Imam Al-Qurtubi ambapo katika tafsiri yake ananukuliwa akisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha Waislamu kuandaa nguvu kwa ajili ya kuwatisha maadui zao. Sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameshindwa kuwashinda wale maadui, maanake lao angetaka angefanya tu kwa kun fayakun, au kwa sehemu ndogo tu ya mchanga ambayo ilivyofanyika kwa vita vya Badr pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya, kwa maana kushika kipande ama kidonge cha mchanga kwenye mkono kidogo na kuwarushia, ikawa ni sababu ya maadui kushindwa kuendelea na vita katika vile vita vya Badr. Lakini ni sunna ya Mwenyezi Mungu ambayo ameiweka kwamba Waislamu wanatakiwa kuonyesha bidii, kuonyesha ukakamavu na kuchukua zile sababu zinazohitajika kwa ajili ya kujitayarisha na kujihami pamoja na kujilinda. Kwa hivyo ni amri na ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni sehemu ya sunna yake. Lakini pia katika jambo kama hili, kwenye aya hii wanazuoni wanatuambia ni wazi kwamba aya hii inatuelekeza umuhimu na ulazima wa kuandaa nguvu za kijeshi kwa lengo la kujikinga na hujuma za adui pamoja na uvamizi wake. Na pia wanazuoni wanatuambia kwamba kihistoria huko nyuma viongozi wa dola ya Kiislamu walipokuwa wameifanyia kazi ama walipokuwa wakiifanyia kazi aya kama hii kwa kuandaa nguvu kama hizo, basi yani hasa kipindi kile ambacho Uislamu ulikuwa unatawala takriban sehemu kubwa ya dunia, Uislamu ulikuwa una sharaf, ulikuwa una utukufu, Uislamu ulikuwa una utisho, ulikuwa una ukubwa na Uislamu ulikuwa unaogopewa. Lakini ilipofika wakati Waislamu walipoacha kufanyia kazi, ndio tumeona kwamba dola ya Kiislamu iliporomoka na Waislamu wakawa wanadhalilishwa na wamekuwa ni wanyonge na wanaonewa kila mahali. Hii ni hali ambayo sote sisi tunaishuhudia.
Na ni kawaida kabisa unapokuwa dhaifu, yani kila mmoja atakuwa anakutafuta wewe kwa ajili ya kuhujumu, kudhulumu, pengine kukutusi, kukudharau na kila aina ya mambo ambayo Waislamu wanafanya leo kama tunavyojua sote. Lakini pia hapa napenda kukumbusha kitu kimoja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hii imegawa dunia katika samani imegawa dunia katika awamu tano kubwa kabisa. Na hadithi hii niliwahi kuizungumzia katika darsa za nyuma kabisa iliyopita ambazo zinapatikana kwenye channel ya Riyadh TV, darsa ambayo inazungumzia awamu tano alizozigawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo sina haja ya kurudia darsa kama hiyo, lakini nataka tu nikumbushe kwamba katika hizo awamu tano ambazo alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, awamu ya nne ambayo tunaamini na wanaamini wengi sana wanaofuatilia mambo kama haya kwamba sisi hivi sasa tumo katika awamu ya nne. Na awamu ya nne kwa mujibu wa hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumzia awamu ambayo ndani yake kutakuwa na kitu kinachoitwa ama alichokiita Mtume sallallahu alaihi wasallam al-mulk al-jabri. Yani al-mulk al-jabri maana yake ni tawala za kidhalimu au tawala za tawala kandamizi ambazo zinanyanyasa na kudhulumu raia wake. Na hii imeonekana wazi na kipindi ambacho tunachokizungumzia hapa kwenye hii awamu ya nne, tunaweza tukasema kwamba ni kipindi cha kuanzia mwaka 1923, kwa sababu wakati huo 1923 ndio wakati dola ya Kiislamu kubwa kabisa ilikuwa ndio mwisho wake na ikaporomoka, nikimaanisha dola Othmania. Na hii ni dola ambayo ilikuwa imewakusanya Waislamu duniani kote chini ya mwavuli mmoja, na dola hii ni dola ambayo imerithi dola zilizotangulia miongoni mwa dola za Kiislamu. Nikisema dola za Kiislamu wakati huo simaanishi dola za Kiislamu za wakati huo sasa, kwa sababu wakati wa sasa kuna vijidola vya Kiislamu vidogo dogo tele vinavyofikia dola 56 ama dola 60, lakini wakati huo nazungumzia dola ya Kiislamu ikiwa ni moja ambayo ni kubwa, imechukua maeneo yote ya huu unaoitwa ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hivyo katika hizo dola ya mwisho kabisa kuanguka ilikuwa ni dola ya Othmania mwaka 1923. Kwa hivyo kuanguka kwa dola ya Uthmania ilikuwa ndio mwanzo wa awamu ya nne, kwa sababu utawala wa kandamizi ndio ulioanza. Na utawala kandamizi hapa tutakubaliana kwamba ni utawala unaojulikana kwa jina la imperialism, yani ukoloni ama uvamizi wa kimagharibi ulioenea katika nchi nyingi sana za duniani, ulimwengu wa tatu, nchi za Kiislamu na nchi nyinginezo mbalimbali kama tunavyofahamu. Lakini koloni kama huu haukuendelea zaidi ya miaka 70 au miaka 80. Nchi nyingi zilijipatia uhuru wake kwenye miaka ya 50, miaka 60, na baadhi wakajipatia uhuru wao kwenye miaka ya 70. Kwa maana kipindi cha tawala kandamizi ambao kinasimamiwa na ukoloni kilikuja na kikaisha, hasa baada ya vita vya dunia au vinavyoitwa vita vya dunia vya kwanza na vita vya dunia vya pili. Baada ya hapo ukoloni ukawa ni wenye kufumuka fumuka katika nchi nyingi sana, japo watu wanasema ukoloni mambo leo bado upo. Haya ni masala mengine ambayo kwa leo hatutokwenda kuingilia. Tukiwa bado katika ufahamu wa aya hii ya Suratu Al-Anfal aya ya 60 ya wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli, katika kuandaa nguvu kama hizi, napenda pia katika darsa hii au katika halaka hii kutizama ufahamu wa kiongozi miongoni mwa viongozi wa Kiislamu au viongozi wa nchi za Kiislamu katika wakati huu tulionao, yani rais wa nchi ya Uturuki, ambaye yeye anaisoma aya kama hii wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, na ameifahamu na anaifanyia kazi katika nchi yake. Na ndio maana leo tunaona katika nchi yake pamekuwa na mabadiliko makubwa sana pale Uturuki kuanzia chama cha rais huyu kuingia madarakani mnamo 2002 au 2003 mpaka hivi sasa ninapozungumza. Na mara nyingi sana rais huyu amekuwa akinukuliwa akisema kwamba ifikapo mwaka 2023 kutakuwa na mabadiliko makubwa sana duniani. Mabadiliko haya anayozungumza yeye kwa hakika hayajajulikana sana ni mabadiliko gani. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anasema lake kwa kudhania labda anakusudia hiki, labda anakusudia kile. Wapo wengine waliosema kwamba rais huyu anaposema Kwamba mwaka 2023 kutakuwa na mabadiliko makubwa duniani, anamaanisha kwamba atarudisha ule utawala wa dola Uthmania ulioanguka mwaka 1923, yani itakuwa ni kutimiza miaka 100. Na aliwahi kuulizwa kipindi fulani hasa na baadhi ya waandishi wa habari kwamba wewe umenukuliwa mara nyingi kusema kwamba mwaka 2023 kutakuwa na mabadiliko makubwa sana Uturuki na duniani. Je, unamaanisha kwamba unataka kurudisha utawala wa zamani wa dola Uthmania? Jawabu lake ni kwamba hapana, sikusudii hivyo, lakini nakusudia kwamba kutakuwa na mabadiliko aina nyingine, kutakuwa na maendeleo makubwa sana, kutakuwa na utawala wa haki na uadilifu, kutakuwa na furaha nyingi duniani, yani mfano vitu kama hivi, yani ndivyo alikuwa akisema. Lakini ni wazi kwamba mwaka 2023 ni kuadhimisha kumbukumbu ya mwaka 1923. Sasa hapa 1923 kuna mambo mawili ambayo yametukia wakati ule. Itategemea wewe mwenyewe unatazama lipi katika hayo mawili. Kuna jambo la kwanza ambapo ni kuporomoka kwa dola Uthmania. Kwa hivyo 2023 ni kutimiza miaka 100 tangu kuanguka kwa dola Uthmania. Lakini pia kwa upande wa Waturuki wa leo watakwambia mwaka huo ndio mwaka wa kuzaliwa hii dola mpya ya kisasa ambayo ni dola ya Uturuki inayoitwa dola ya kisekula. Kwa hivyo 2023 kwa wao itakuwa ni kutimiza miaka 100 ya kuzaliwa kwa dola kama hiyo. Kwa hivyo kila mmoja anatazama vile anavyoona yeye. Ala kulin, hii sio mada ambayo nataka kuizungumzia, yani ni mtazamo gani, lakini ni kwamba tunachukulia kauli ya rais huyu kwamba 2023 kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kwa hivyo nimependa nami kutizama haraka haraka haya mabadiliko ni mabadiliko gani, kwa sababu ni wazi kwamba sasa hivi wanajiandaa kufanya sherehe kubwa sana ifikapo huo mwaka wa 2023. Lakini pia tukumbuke mwaka huo huo 2023 pia pale nchini Uturuki kutakuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua serikali mpya na kiongozi mpya na mfano vitu kama hivi. Lakini kwa haraka haraka kuangalia maandalizi ya sherehe hizi zitakazofanywa ambazo zinaonekana kwamba ni sherehe kubwa sana. Rais wa nchi hii ametangaza mara kadha wa kadha kwamba sherehe zao za mwaka 2023 zinaanza kuonekana hivi sasa. Ukitizama mathalan nchi ya Uturuki sasa imekuwa mstari wa mbele kabisa katika kutengeneza silaha hizi za kisasa zinazojulikana kama drone, yani ndege ambazo zinaendeshwa bila rubani ama ndege ambazo zinaendeshwa kwa kutumia vifaa vya elektroniki ama kwa kompyuta. Ndege hizi ambazo maarufu kwa jina za Bayraktar na ziko kwenye majina mingi sana, nyingine zinaitwa Akinci na mfano wake. Hizi ndege zimeonyesha uwezo wa hali ya juu kabisa katika viwanja vya vita katika nchi nyingi sana ambazo ndege hizi zimetumika, ukianzia pale nchini Syria, Libya, kule nini Azerbaijan, na hata hivi sasa pia katika vita vinavyoendelea pale Ukraine hizi ndege zinatumika na zimeonyesha uwezo mkubwa sana kiasi ya kwamba uwezo wa ndege kama hizi imefanya nchi nyingi duniani hasa nchi za kimagharibi ikiwemo Uingereza, Ujerumani, Uholand na nchi nyinginezo mbalimbali, hata upande wa nchi za ulimwengu wa tatu kuweka oda zao nyingi sana za kutaka kununua ndege kama hizi. Yani sasa pamekuwa na kuna foleni kubwa ya nchi ambazo wanataka kununua ndege kama hizi, kuonyesha kwamba hizi ndege zimefanya ama zimeleta mabadiliko makubwa sana. Na hata hivi karibuni serikali ya Uturuki pamoja na serikali ya Saudi Arabia pia walisaini mkataba wa mauziano wa ndege kama hizi. Yani ni ndege ambazo sasa zimekubalika na watu wengi wanaofuatilia wanasema kwamba ndege hizi zimekuwa sasa ni ndege nambari moja duniani katika uwezo wa kufanya kazi ya vitani. Kwa hivyo hii ni sifa moja ambayo imeipatia Uturuki sasa kupata heshima fulani ama kuogopewa ukipenda kwa lugha kama hii, na labda pengine kwa sifa kama hii ndio maana pia Uturuki imeweza kuleta pamoja nchi mbili hizi zinazopigana, nchi za Urusi na za Ukraine, kuweza kuwaleta pamoja na kuwafanya wakubaliane katika masala mzima ya amani na pia kuruhusu biashara baina ya nchi mbili hizi ziweze kuendelea na bidhaa ziweze kutoka kwenda katika nchi nyingine mbalimbali duniani. Yani hii ni heshima ambayo Uturuki wanayo na imeweza kuleta nchi kubwa kama hizi zinazopigana kwenye meza moja. Lakini si hilo tu, bali Uturuki ama kupitia kwa rais wake walitangaza mwaka jana kwamba wamefanya ugunduzi ama uvumbuzi wa hali ya juu sana, yani wa gesi ambayo inapatikana pale katika bahari nyeusi, yani Black Sea.
Gesi ambayo lau itaanza kutolewa na wamesema wataanza kupump na kuuza ifikapo mwaka 2023. Hivi sasa huko kwenye majaribio, lakini ni gesi ambayo ikianza kuuzwa kwanza kabisa itatosheleza mahitaji ya pale nchini yote, watakuwa hawana haja ya kwenda kununua gesi kutoka nje kabisa, ambapo kwa sasa wanatumia pesa nyingi sana za kigeni kwa ajili ya kununua gesi kama hiyo. Kwa hivyo mahitaji ya pale nchini yote sasa yatakuwa yanatimizwa na gesi hii ambayo watakuwa wameipata, lakini pia watakuwa na nyingine nyingi sana ya ziada ya kuweza kuuza nje kwa takriban miaka 100 na zaidi kwenda mbele huko. Lakini kama hili halitoshi, basi pia kumetajwa hivi karibuni kugunduliwa kwa aina fulani ya madini ambayo ndiyo inayotumika katika kutengeneza hizi betri za kisasa zinazoitwa lithium. Betri hizi ambazo zinafanya kazi kubwa sana katika utengenezaji wa simu, magari ya electronic na mfano vitu kama hivi. Na mada kama hii, yani madini kama haya ya lithium, kwa wakati huu kwa asilimia zaidi ya 90 inapatikana peke yake katika nchi ya China, kiasi kwamba China imekuwa kama ndio inahodhi biashara ya madini kama hii ya lithium. Kwa maana hiyo sasa uvumbuzi huu uliopatikana pale Uturuki utakuwa umeleta mabadiliko makubwa sana, yani kwa lugha nyingine inaitwa a game changer. Yani nchi ya China sasa itaanza kuwekwa chini katika masala ya uzalishaji wa madini ya lithium pamoja na vifaa vyote vinavyotumia betri hii ya lithium. Na wanasema wataalamu pale Uturuki kwamba madini haya ya lithium yaliyopatikana pale Uturuki yanaweza yakatumika kwa mahitaji ya dunia nzima kwa kipindi cha miaka 50 inayokuja kuanzia mwaka 2023. Lakini pia tangazo tulilosikia kutoka Uturuki pale ni kwamba tayari sasa hiyo wameingia katika sanaa ya nuclear. Tayari kinu cha tatu kimeshatengenezwa kwa uzalishaji wa nguvu za umeme kwa kutumia nuclear, na pia kuweka kiwanda kikubwa sana cha kutengeneza meli kubwa, meli ambazo zitakuwa ni zenye meli zinazotumika za kubeba biashara, kubeba mali na kubeba mafuta na mfano wa vitu kama hivi. Kwa ufupi, kuna maendeleo makubwa sana ambayo yanapatikana pale. Yote haya yametokana na ufahamu wa rais kama huyu wa hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Hii neno mastata'tum kama tunafahamu katika lugha ya Kiarabu, chochote mnachoweza, chochote mnachoweza. Kwa maana hiyo inakuwa sio nguvu za kijeshi peke yake, lakini ni nguvu zinazohitajika. Nguvu zinazohitajika, yani tukianzia nguvu za kijeshi ni nguvu zinazohitajika, tukiingia katika nguvu za uchumi ni nguvu zinazohitajika, tukija katika nguvu za siasa ni nguvu zinazohitajika, tukija katika nguvu za amani, amani pia ni nguvu vile vile, pia ni nguvu ambazo zinazohitajika. Kwa hivyo ikiwa sasa watu wataweza kusimamia vitu kama hivi, basi watakuwa wameitimiza ama wameifanyia kazi aya kama hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi kupata habari kama hizi ama kusikia habari kama hizi, kwa kuwa ni habari ambazo zimetoka katika nchi ya Kiislamu, zinatupa faraja kubwa sana na kutujengea matumaini ya kwamba Waislamu wamefika mahali sasa wanataka kuamka na wataka kusimama kama walivyokuwa hapo nyuma. Kwa hivyo kipindi cha Uislamu kuwa madhaifu ama kudhoofika, ni wazi kwamba ni kipindi cha mpito ambayo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam niliyotaja hapo mwanzo ni awamu miongoni mwa awamu tano na ni awamu ya nne, lakini awamu hii inaonekana ni awamu fupi. Baadhi ya wanazuoni wanasema awamu hii itadumu kwa muda wa miaka 100 ama haitadumu zaidi ya miaka 100. Kwa hivyo ikiwa ni miaka 100 na tunakubaliana kwamba awamu hii ilianza 1923, basi ni wazi kwamba awamu hii itakwenda kumalizika 2023 ambapo ni mwakani, yani imebaki mwaka mmoja. Kwa hivyo hatujui sasa, Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi. Letu sisi ni kutazama na kuangalia, lakini pia kusoma na kufanya tathmini ya uchambuzi wa matukio mbalimbali na historia na hali halisi ya mambo yalivyo. Lakini tunabashiria kwamba ifikapo mwakani kutakuwa na mabadiliko makubwa sana duniani, na haya mabadiliko yatakuwa ni mabadiliko ya kheri, ni mabadiliko ya amani, ni mabadiliko ambapo watu watatoka katika shida zao walizokuwa nazo nyingi sana na wataingia katika hali ambayo itakuwa ni mzuri. Na ushahidi wa haya ninayozungumza kama kionjo tu kidogo Ni yale ambayo niliyozungumzia jana katika ile swala zima la Urusi na Ukraine kuwekwa chini na kukubaliana, yani chini ya usimamizi wa Uturuki kukubaliana kwamba sasa watakuwa wanaruhusiana wao kufanya biashara, kwa maana kutoa bidhaa zao hasa nafaka na samadi, yani fertilizer na mafuta kwenda kuuzwa katika nchi mbalimbali, jambo ambalo litaleta furaha kubwa sana katika dunia. Kwa hivyo labda tuchukulie kwamba hiki ni kionjo tu ya mambo yatakavyokuwa ama yatakavyokuja katika mwaka 2023. Kwa hivyo tuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, na tuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku viongozi wetu wote hikma na busara, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie dunia hii ambayo sisi tunaishi juu yake iwe dunia ya amani, ya kheri, na watu wawe wenye kupendana, kwa sababu chuki ambazo zimeenea katika dunia hii zimekuwa ni nyingi sana. Watu wamechukiana, watu wamebughudhiana, watu wamepigana, watu wameuana, watu wamefukuzana katika nchi zao. Nchi ngapi leo zimeanguka, zimeshindwa kujiendeleza, zimeporomoka, na mambo yanayofanyika katika nchi kama hizo yanasikitisha sana, na kila mmoja anatoka na machozi kuona hali zilivyo ngumu katika nchi mbalimbali. Tunataka yote haya yaishe, yakome, ili binadamu aendelee kuishi kwa amani kabisa. Kila mmoja afanye kile anachotaka, kila mmoja angalie maisha yake, na kila mmoja aangalie kama ni biashara zake, ni familia yake, na mfano vitu kama hivi. Amani na amani peke yake ndicho tunachokiomba, ndicho tunachokitaka, kwa sababu kupitia amani ndio maendeleo yatapatikana, kupitia amani ndio mapenzi na huruma zitapatikana, na kupitia amani vile vile ndio watu wataweza kupata furaha na kuishi na furaha kabisa. Kwa haya tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.